Kuelekea kwenye mechi ya kesho, tutakuwa na kikosi chote kwa ujumla, ukitoa mchezaji Yakuba mwenye alikuwa iko na majeraha ya muda mrefu, na pia Chico Ushindi mwenye alipata matatizo juzi akapelekwa hospitali, lakini wengine wachezaji wako vizuri. Saido amesharudia mazoezini, Juma Shabani amesharudia mazoezini. Sasa tuna imani kama wachezaji wote watakuwa vizuri kwa kutumika kwenye huo mchezo wa shi. Tunajua umuhimu wa pointi tatu kuelekea sana sana kwenye msimamo wa ligi. Tunajua kama tunaweza tukaongeza gap na ikatupa ile confidence, ile wakati mzuri wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Na la pili, tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye iko bora, imetoka kucheza mashindano ya Afrika, imetolewa katika quarter final, which is a very good achievement. Wana wachezaji wenye wana ubora kwenye ligi, wana uzoefu kwenye ligi. Tuna imani kama kesho itakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwenye pande zote mbili, lakini tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, afu tutata
Sisi kama wachezaji hatuangalii ni nani aliyepo kwenye benchi, tunaangalia kazi yetu, kwa sababu asipokuwepo kocha, kocha msaidizi yupo na tupo naye muda wote mazoezini. Kwao tuna nidhamu ya kutosha, asiwepo kocha awepo kocha mkuu, si tupo level moja.
Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua mchezo ni mkubwa na mchezo wenye hisia kubwa kwa Watanzania wote na mashabiki wa timu zote mbili. Sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu kwenda kuonyesha mpira mzuri na kwenda kufight kupata ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana morali ya kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tuna imani kwamba kila mtu atakapopata nafasi katika mchezo wa kesho atajitoa kwa asilimia zaidi ya 100 ili kuhakikisha timu yake inafanya vizuri na timu yetu inafanya vizuri na tunawapa raha mashabiki wetu.